Kitu nilifanya nikaitoka nikaenda Mombasa.
Yes.
Babangu mzazi alisema dakika za mwisho, kama nishakuwa mtu mkubwa, niko na familia yangu, ati mimi si mtoto wake. Alinikana tu hivyo. Akaambia mamangu aniambie mahali babangu wako. Mpaka nikamwambia bwana, kama naweza pata babangu tu nijue tu babangu, hata kama ni mtu mlevi chakara, naweza muosha kaya at least kama mimi hivi. Cause kama mimi nilikuwa nafikiria ni babangu, kumbe sio babangu. Haya. Kaka hivyo.
Ndio babako kama kwambia yeye si budako.
Eh.
Mlikuwa na any ubishi naye?
Yani kulingana venye yako nipeleka shuleni. Sasa mimi pia nikaona sasa hizi niko na pesa zangu. Naweza fanya chenye nataka, ndio sasa akaanza kunikana hivyo tu, akanikana tu hivyo. Basi kama huwezi nisaidia, na mimi naye pia basi wewe si mtoto wangu, wewe takwambia mama yako akwambia babako ni nani. Nikasema sawa. Kama mamangu, babangu ni mgani? Akaniambia yeye mwenye alikwambia yeye si babako, akwambia babako ni fulani.
Ni fulani.
Nikarudi tena kwake. Baba, hebu niambie babangu ni nani? Akaniambia jamaa mwingine, huyu jamaa alikuwa shaku.
Ashaku.
Na by the way, huyu jamaa alikuwa ananipenda kusema kweli. Eh. Alikuwa ananipenda kama mtoto wake. Na mimi sikuwa najua ati ananipenda juu ya nini. Labda kumbe alikuwa anajua ananipenda juu mimi ni mtoto wake wa nje. But kwa bahati mbaya alikuwa ashakufa. Sasa nikaanza kuhustle tu kivyangu tu. Nikasema kitu yenye iko. Hii pesa nimetoka naye Mombasa. Nitoka Mombasa kama niko na 86,000. Wacha nitafute mahali kashamba tu nishike tu mahali, hata kama mahali pa kujenga tu nyumba peke yake. Nitakuja kujijengea peke yangu. Haya. Akani convince ati yo, hii ilikuwa na hasira, sijui nini nini, wewe kitu fanye. Hapa ndio kwenyu, hata kama ni mbaya mbaya. Kaa tu hapa nakupea shamba. Nikachukua ile pesa cause ilikuwa nafaa nirudi Nakuru. Kazi tena Nakuru kwa hiyo kampuni. Nikaenda nikasema hii pesa nimepata, sitaki nirudi hii pesa. Nikanunua ng'ombe ngapi? Ng'ombe tano. Tena nilienda naye kwa soko. But siku Baba, huyu baba.
Sasa baba ama dem? Okay.
Siku ambayo naenda kununua ng'ombe. Kwa nilikuwa niko na pesa kwa bahasha hivi. Nikamwambia nataka kupea 200, enda Mamboleo transport. Mamboleo tukutane huko. Nataka kwenda unichukulie kumbuzi. Unichagulie kwa mimi sijui. Sasa kufika naye kwa barabara, nikaona ng'ombe ingine smart, nikamuuliza hiyo ng'ombe, hebu uliza hiyo ng'ombe ni pesa ngapi? Akauliza. Nikamwambia basi sawa, weka hiyo ng'ombe kando. Tena nikamwambia hebu uliza hiyo ng'ombe ni pesa ngapi? Nikamwambia funga, weka kando. Tena hivyo hivyo mpaka zikafika tano. Akaniuliza, "Eh, na hizi ng'ombe zote nimeshika za watu. Nitafanya umedetail hizo ng'ombe hapa hivi na wenyewe sasa ukitaka." Nikamwambia usijali, pesa iko. Nikalipa pesa za hizo ng'ombe zote, nikahesabu pesa, nikampea kwa mkono hivi, nikamwambia lipa hao jamaa pesa zao. Mimi narudi Nakuru. Na nikaambia huyu jamaa, nikaambia, nikapigia bibi yangu simu. Hebu kuja hapa kwa soko. Akakuja na kuja na ndugu yako. Akakuja na ndugu yake. Nikaambia ndugu yake, kwa hizi ng'ombe nimenunua hizi ng'ombe tano, nataka tu uchague tu wenye na kufurahisha. Kwa sababu msichana wenyu pia nilipata kama jazaa mtoto. Chagua ng'ombe kwa hizi, nichukue ng'ombe mbili. Akachagua ng'ombe mbili. Akaenda nazo. Nikachukua ile baki, nikamwambia banga aende na hizi, mimi naenda.